So welcome back, na kama kawaida yetu, as promised, every Sunday lazima tuwe tuna interview na watu ambao wana deal na ubunifu, watu wanafahamika, lakini pia watu ambao wako kwenye fashion. So siku ya leo bwana, tuko na fashion designer huyu specific. Nataka kwanza ajitambulishe mwenyewe. Yeye ni nani, anafanya nini na kwenye industry ya fashion ana mchango gani yeye kama kijana. Karibu sana.
Nashukuru sana. Mi naitwa Romy J, ni mbunifu wa mavazi ya mitindo asili kutoka hapa hapa Tanzania. Na mchango wangu kwenye fashion, mi nafanya ubunifu wa aina zote. Na deal na wasanii, nina deal na warembo, mamis, na creativity zingine tofauti tofauti. Naam.
Okay. Ni kitu gani ambacho cha kwanza kabisa kilikuvutia wewe kuingia kwenye designing specific? Nimekuona sana kwenye designing ya utamaduni. Hujajikita sana huko lakini unafanya sana huko. Ni kitu gani ambacho wewe kimekuhamasisha au kimekufanya kimekuvutia hadi ukaingia kwenye hiyo space?
Okay. Nafikiri traditional ni kitu ambacho kwanza before sijaanza ubunifu ni kitu ambacho nilikimaster sana. Nilikuwa nafanya research sana kuhusiana na traditionals, tamaduni tofauti tofauti, utalii na vitu vingine. Kwa hiyo ndo maana nilipoanza ubunifu wangu nilikuwa natamani kuelezea zaidi kile ambacho nakifeel. Yaani zamani nilikuwa sipendi kabisa kutengeneza suruali ya kawaida, yaani big time, sipendi kabisa. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, unajua tamaduni na fashion zinabadilika na vitu vingine.
Badilika.
So kulingana na karakta anavyotaka, ikaanza sasa mimi kufanya na zile either vitenge ni bla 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 bla, lakini traditional ilikuwa ni kitu changu cha kwanza kabisa.
Okay. Na kwenye msukumo wa kitu ambacho unakitengeneza, kwa sababu kutengeneza tradition lazima ujue kidogo maadili, historia ya space. Huwa unapata wapi hizo collection ya ideas ili uweze kutengeneza?
Okay.
Mtu akifuata anataka kutengeneza labda nguo ya kitraditional kwamba Kiafrika, unakuwaje, unachaguaje like ethnic, sababu Africa na ethnics nyingi, so huwa unachaguaje type of ethnics na unawekaje ideas kwenye nguo zako ili ijulikane labda nguo ni ya kutoka labda Moshi au wapi?
Yeah, sure. Okay. Obvious ukizungumzia tamaduni ya kabila fulani au tamaduni ya eneo fulani zinafahamika. Kwa hiyo cha msingi tu ni kufanya research vizuri na kujua kwamba wanapendelea nini, wanatumiaga vitu gani.
Yeah.
Lakini ukizungumzia Afrika nzima
Yeah.
ni kama wana umoja fulani wa tamaduni, yani hawatofautiani sana.
Yes.
Ukienda South Africa, ukienda wapi, wanatumia vitenge, wanatumia ngozi, wanatumia ngoma, wanatumia manyoya. Kwa hiyo ni the same same Africa. Kwa hiyo wametofautiana tu ni zile touch na vitu vingine. Mfano kama ukiangalia hapa nchini kwetu sisi, karibia makabila mengi wanatumia kaniki na nini, ukiangalia Wasukuma, si Wagogo, si wapi, unanielewa vizuri. Kwa hiyo sasa wewe kama mbunifu ni kuitransfer kutoka vile wanavovaa na vile wanavyotumia kubuni zaidi. Sasa ndo hapo sasa nakuja saa engo ya mbunifu. Umenielewa eh?
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi sana ili iweze kusaidia wewe kufanya vitu vikubwa na kwa upana zaidi ni kuwekeza sana kwenye research. Yaani huwezi kufanya vitu pasipokuwa na taarifa. Lazima una taarifa kwanza uweze kuelezea sasa kile ambacho wewe unakifahamu. Ni hivyo tu.
Okay. Ni kabila gani au ni utamaduni gani ambao wewe unakupa hamasa sana wa kutengeneza nguo za kitamaduni?
Makabila ni mengi lakini most of them naweza nikasema kwamba ni Wangoni. Wangoni wana touch nzuri sana ya traditional. Lakini pia Wasukuma wana, unajua Wasukuma wana mchanganyiko wa vitu vingi sana kati ya tamaduni ambazo zina mchanganyiko wa vitu vingi sana, yani marangi, manini, manini ni Wasukuma. Kwa hiyo pia Wasukuma hawakukomandi kutengeneza muundo wa kabila lao, kwa sababu mara nyingi wao kabila lao wanakuwa wanavaa tu ovyo ovyo, sio ile vizuri, hawana ile specific kwamba design itakuwa ni hii tofauti labda na Wangoni na watu wengine labda watu wa Mbeya na vitu vingine, nafikiri unaelewa.
Yeah. Yeah.
Ila Wasukuma wanakupa nafasi kubwa sana kufanya ubunifu, kwa sababu wenyewe wanatumia shanga, wanatumia nini, kwa hiyo wanakupa nafasi kubwa sana kufanya ubunifu. Kwa hiyo mimi napenda sana Wasukuma.
Okay. Unahisi kuna umuhimu gani wa bado kuwa na utamaduni, nguo za utamaduni kwenye kipindi hiki cha sasa?
Umuhimu ni mkubwa sana na nafikiri kama serikali wanaweza wakatumia nafasi hii kuongeza nguvu kwenye tamaduni. Umuhimu ni mkubwa sana kwa sababu tamaduni ya maeneo ndio sifa ya eneo.
Yeah.
Yaani umeelewa eh?
Huwezi kuniambia kwamba sasa hivi sisi tutavaa, tutaua tamaduni zetu, afu tunaanza kuvaa nguo za kawaida, tunapoteza zile sifa zetu. Ule mvuto duniani sisi tunakosa, yani tuna lose kila kitu. Kwa hiyo kama kuna nafasi kubwa ya, yani tuna nafasi kubwa ya kuzingatia sana na kubeba sana tamaduni zetu na kuzipeleka viral. Let's say kama sasa hivi tunaona makongamano makubwa, serikali wanapeleka watu nje na vitu vingine. Nafikiri wao wanaangalia zile tamaduni ambazo walau zinaweza zikaibeba taifa letu kama tumeshindwa kuwa na vazi la taifa, ili kuweza kuipa thamani zaidi taifa letu. Kwa hiyo tamaduni ni ina part kubwa sana kwenye taifa.
Okay. So.